Amen. Leo mimi sikufundishi hapa, nakufundisha vitu vingine. Tumeingilia tuendelea sana kwa roho. Tumekosa kuambieni hata vitu ambazo zinawaua. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoendelea sana kwa roho, tunafunga macho, mtumishi wa Mungu. Tunafunga macho. Angalieni maisha yako pia ni muhimu. Chunga maisha yako mama yangu. Wacha kuiweka maisha yako hivyo baba, utakufa haraka. Kwanza maisha ambayo unayofika 40 years, 50 years. Kama ni nyama ulikuwa unakula, kata na nyama kabisa, especially 50 years. Hapa chini chini kuleni, maisha yenu bado. Yenu bado. Sema amen. Sasa hii kuleni sukari ni tumieni. GMC tuko hapa leo, tumieni sukari kwa wingi, tumieni mafuta kwa wingi, itawasaidia. Lakini unapofika the age 50 years, hiyo mafuta wachana nayo. 45 years wachana na mafuta, anza kupunguza. 45 years punguza sukari ambayo unayokula. Maana unaanza kuyapunguza yale makali ya kansa, yanaanza kurudi katika 75% or 95%. Utakuwa unajiokoa maisha yako hapo kesho. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chakula ambacho tunakula ni mzuri kwa maisha yetu, ni afya. Tunaambiwa ni afya, lakini tena ni shida tu, itakumaliza. Chagua kilicho kizuri kwa maisha yako. Mwingine akaniambia kwamba askofu, ulitufundisha mahali hapa sana, ukatufundisha sana Wednesday. Na sasa mimi hata mimi ni mkonde naweza kufanya. Nani amekwambia sensa siku hata kwa mkonde? Halo. Who say, nani anakuambia hiyo? Farmers Guide ni daktari, is it true? Ati inachagua mkonde na mnono? Yeah. Hiyo inapita tu na wewe. Haiangalii mnono wala mkonde, inategemea na stress zako vile zimekuwa zile za viral, is it viral? Yes, vile zimekuwa. Chunga sana maisha yetu, tumtegemee Kristo. Maisha yetu tukae kwa Bwana ambaye ni Yesu Kristo, atatakasa maisha yetu. Aliye na maandiko anasomea katika kitabu cha Kutoka 14 mlango mdogo ni wa 25. Hiyo sapesi. Gurudumu ni nini? Ni hizo dhambi tulizo nazo. Gurudumu ni hiyo magonjwa. Gurudumu ni hizo vifungo tunazo pita naye kila wakati tukilia. Tukimbie, tukimbieni dhambi, tukimbieni vitu vya ulimwengu huu, tumkimbilie Yesu Kristo. Maana baada ya kumkimbilia Mungu anasema ya kwamba atazingatia na kutuondolea mzigo tulizo nazo, atatuondolea vifungo tulizo nazo, atatuondolea shida tulizo nazo. Tukimbilie gurudumu za shetani tuzing'oe. Bwana Yesu apewe sifa. Zitatuweka mahali pabaya. Gurudumu tuko nazo, miguu zetu tunatembea kila mahali tunaingia. Chunga isije ikakuweka mahali pabaya ukahesabika katika dhambi. Mpendwa, tukimbilie Mungu atuokoe. Tukimbilieni Yesu Kristo kwa maisha yetu, maana Mungu ni msaada wa maisha yetu. Tunapomwita Mungu, yeye hushuka na yeye hutekeleza njia. Kwa mwanadamu unafunguliwa, unapata neema ya Bwana, unapata unaongezewa miaka zingine. Maana mara nyingi watu huuliza, mtumishi, nilipokuwa kule nje nilionekana kuwa mzee sana, lakini nilipoingia kwa Yesu na nikaoshwa na damu ya Yesu, akakuondoa uzee, akaweka usichana. Mtu akiangalia, I am only 12 years, watoto wangu wako miaka 6, mimi niko miaka 12 kwa sababu ya Yesu. Hallelujah. Yeah. You are not to be meant to be the same again. Maana umetolewa katika dhambi, umetolewa ndani ya vilio. Nakumbuka mtoto wangu mahali hapa wakati amekuwa akifundisha, akizungumza mambo na nguo. Nakumbuka wakati alikuwa na skati kadogo sana ka red, ka skati ka red. Do you remember? Skati kamoja tu kwa mwili wake. Akibadilisha sana, labda atapata leso na ile leso ndio anafunikia mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu hutoa mtu mbali. Na wakati wa siku ninachagua ni nyumba gani naingia. Hiyo iko hakuna, I am there. I even know this, know that. Bwana Yesu asifiwe. Nararua kila mahali kwa sababu namtafuta Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yangu, kuwa vaksini kwa moyo wangu. Ninapomkimbilia Uso wa Bwana, tafuteni neema ya Bwana ikawazingire dada yangu, ikawafungue mpendwa. Neno la Mungu linaweza. Vaksini ya Yesu inaokoa. Haleluya! Vaksini ya Yesu inabadilisha. Vaksini ya Yesu inaokoa, ambalo ni neno la Mungu. Tunapokaa katika neno la Bwana tunapelekwa mbali zaidi. Sema amen. Na utapata Mungu anakuinua, Mungu anaponya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unapokuwa mtu wa Mungu, umeingia katika nyumba ya Bwana, umepata dawa ya Yesu Kristo. Wewe tembea kulingana na dawa ya Yesu Kristo. Hata wewe ambao unafanya kazi kampuni, unaambiwa dada yangu, mali yako imefika. Chukua ya mavazi. Naona kwamba pale kama ukiingia chemistry ama pharmacy, mali pale wako na nguo zao za kuvaa, si ndio? Wako na nguo zao za kuvaa. Wako hata wanastahili kwamba wavae paka na mask, lakini wengine wao kwa sababu wako na vaccine wanaona kwamba watafanyika nini, wanaona kuna haja wavae. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe Mkristo ambao unaingia katika Mungu, katika neno la Bwana, si wewe uchukue neno moja ambayo ni vaccine ikusaidie kwa maisha yako, kama vile anavyosaidia daktari anapoingia katika mauodi, anapoingia katika mahospitali. Daktari lazima awe amesaidika, lazima awe na vaccine katika mwili wake, ndiposa kwamba afikie wagonjwa, ndiposa kwamba akaweze kuwatibu. Hata ukichukua vaccine ya Yesu Kristo utatibu wengi kule nje, walio wagonjwa wa moyo utapata umewatakasa, wale ambao wanahitaji neno la Mungu utawafikia, kwa sababu neno lile nalo ni la Yesu Kristo ambaye ni vaksini ya Yesu Baba. Haleluya! Na utapata Jehova anakuhifadhi katika mahali palipo pa juu. Sema amen. Injili ya Mungu mpendwa, si lazima kwamba uende katika vitu vingi. Baba anaweza kutoa injili yake mahali na utapata itaponya mtu. Sema amen. Haleluya. Simewauliza, nimewafundisha kuhusu mambo na kansa. Simewambia about vaccine. Simewambia neno la Mungu linakaa kama vaccine. Lazima tujikinge na neno la Mungu. Shika sana ulicho nacho. Shikeni sana mlicho nacho kwa maisha yenu. Mungu atawaokoa na ule mwovu shetani. Sema amen. Tuchunge vyakula tunavyovikula, nimezungumzia hiyo. Chungeni chakula mnayokula, chungeni mazingira gani mlio ndani. Sema amen. Kama ni mtu akukula sana, punguza hizo cells zisikue. The way you eat faster, the more food, the more food, that cells ina grow haraka kwa mwili wako.